Lile uko limekuchanganya hujaona
Yaani kwa jinsi alivyokuwa mzuri, hata gauni ile, yani gauni kwanza ilikuwa nzuri na meremeta, yani kama mtoto tuseme anaenda kuolewa. Sasa unajua mtu akirembwa akiwa anaenda kuolewa. Mwenyewe ilinichanganya, nikawa nilikuwa na furahi moyo japo nakuwa na sasa, lakini nafurahi nasema yes yes, mtoto kaja mwenyewe. Sawa, akaingia pale. Cha kwanza kabisa pale ambapo alishaingia, akakaa pale, akaingia mpaka ndani, akakaa kwenye, tukakaa kwenye kitanda. Tukaanza kupiga story, vipi, mzima mzima, ndio kaanza kumuuliza umepajuaje kwangu. Swala lake ni lile lile tu, usio na wasiwasi, usitaka nifike. Mimi kutoka mwenyewe nilishampenda, nilikuwa sitaki tena tuoji kuuliza mambo, umefikaje fikaje, nikamwambia okay. Sasa mlango nilikuwa nimeuwasha wazi, nikamwambia ngoja nikafunge mlango. Aisee, sitosahau ambapo alinyosha mkono wake mpaka kwenye kitasa na kufunga mlango. Pale mimi ndo moyo ulikuanza kudunda, kuanza kutetemeka. Akanishika mkono akaniambia, vipi, mbona unaogopa? Nikamwambia wewe sio mtu wa kawaida kabisa wewe. Akaniambia sikia, mimi ni jini. Aisee, nitamani kuzimia. Yaani nitamani kuzimia, nitamani hata yani nisiwe katika eneo lile. Kutokana hadi vipele vya joto vilinitoka, nywele zisisimka.
vipele vya baridi bwana.
Vipele vya baridi vile, nywele zilisisimka. Bahati mbaya akawa ananyosha mguu. I say. Kikato gani mguu hakuwa mguu wa binadamu, ni kwato. Kwato za mbuzi. I say.
Kwa mara hiyo hiyo ya kwanza hajataka kuchelewesha, hajataka kuleta story nyingi wala siku zipite kadhaa, akakuonesha uhalisia wake.
Ya, alinionyesha uhalisia wake. Niliogopa sana, ila akanishika kwenye begi akaniambia usiniogope. Mimi mwenyewe nakupenda na nipo tayari kuishi na wewe. Mimi kitu sikutaka kabisa kitokee. Yaani mimi nikae mtu ambaye sio binadamu. Nikamwambia hapana, wewe nenda, sitaki tena. Kile kitu akanitisha, akaniambia sikia, ulinipenda na mimi nimekupenda, kwa hiyo siwezi kukuacha. Tutakuwa na wewe sambamba. Nishajua tena, nishajiingiza katika majanga. Kwa hiyo nikabidi mimi nitulie, nikawa mpole. Sasa tukakaa, akaniambia mimi leo nalala hapa hapa.
Ukakubali, lakini sio kwa nia yako, ni kwa sababu tu uliogopa labda atakuletea madhara na jinsi ambavyo anaonekana.
Ya, ilinibidi nikubali kwa sababu hata ningemwambia ondoka, hata ningesema nikimbie, anakuwa anaenda kukimbia, utakimbilia wapi? Kwa hiyo ikabidi mimi nikubali, lakini nikawa na wasiwasi na lakini nakuwa na wasiwasi, nasema huyu mtu anaweza kaniua kweli. Yaani kusema ukweli, hata niliogopa hata kumshika. Nililala naye lakini niliogopa hata kumshika.
Kuna picha naipata hapa kwamba chumba chako labda kilikopo, yani hapo sehemu ambapo mlikaa kitandani palikuwa ni karibu sana na mlango kiasi kwamba hata wewe ungejisogeza kidogo ungeweza kufunga ule mlango. Au palikuwa pana distance kidogo kutoka pale mlipokaa na mlangoni ambapo yeye alinyoosha mkono ukawa mrefu mpaka akafika kule kwenye kufunga ule mlango.
Ndio. I say distance ilikuwa ni kubwa. Yaani ndio maana mimi nilitaka kuinuka na kwenda kufunga ule mlango. Distance ilikuwa kubwa. Sehemu sio ndogo ya kusema eti niinue tu mkono nifunge. Distance ilikuwa ni kubwa. Yaani sentimita kadhaa hivi. Ndio maana mimi nilitaka niinuke niende nikafunge. Ndio yeye alichoamua kufanya ni kunyosha mkono wake tu, mkono ukarefuka, akaenda akafunga. Yaani distance ilikuwa ni kubwa kiufupi. Ndio pale ndio kuishia pale nilikuwa nikakubali alale, akaniambia mimi nalala hapa. Ila kulala kwenyewe siku, yani hata kumsogelea nilikuwa naogopa. Yani kwa nalala kioga nilala uzuri ule ule.
Lakini alibakia kwenye uzuri ule ule, muonekano mzuri ule ule.
Yani uzuri ule ule, sikufichi, uzuri ule ule. Lakini tu mimi nikawa na uoga, nasema mimi mtu sababu nalala mtu ambaye sio binadamu wa kawaida.
Unakufa leo.
Nikawa naona kama nakufa, nasema mama yangu we, ningejua hata nisingemsimamisha siku usiku. Nikaani mambo yote yakawa yananijia kichwani. Nikakaa ghafla nikapitiwa na usingizi. Nikaja kustuka mida saa 10, akanistua yeye mwenyewe. Akanistua, nikastuka. Tukapiga piga story mbili tatu, akaniambia mimi naondoka. Nikamwambia sasa hivi saa 10 usiku, si bora ulale tu, kesho utaondoka.
Uoga ukawa umekuisha sasa hapo. Ukawa na ujasiri wa kumuonea hadi huruma, kumpenda hivyo, kumjali.
Kusema kweli nilikuwa nampendea jambo hili kwa sababu hata wewe ndugu mtangazaji, kukaa na jini sio masiala. Sasa yani niliongea tu automatically, yani ghafla tu nikaongea, nikamwambia si ulale mpaka sasa wewe usiku sana. Akaambia usiwe na wasiwasi, mimi naondoka. Alinifanyia si vitu gani, mkono wake si aliupitisha hivi katika macho yangu. Nilikuja kustuka asubuhi. Yaani kuja kustuka asubuhi na kuta mtu hayupo. Yaani alivyonifanyia tu vile mwenyewe nikapitiwa na usingizi pale pale. Nakuja kustuka asubuhi na kuta mtu hayupo. Aisee, ile jambo lilinitia wasiwasi sana. Ambako mpaka kesho yenyewe ilibidi niende katika kazi zangu na sikwenda. Sikwenda, yani nikawa na wasiwasi muda wote nakaa na yani nafikiria tu ile swala, hivi kweli mimi leo kukaa na jini. Nikawa naogopa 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 kupitiliza. Maisha yakabidi na siku hiyo ikaisha hivyo hivyo, sikwenda kazini. Baadaye usiku alikuja yule mwanamke.
Mawasiliano kwenye simu yakawa yamekata.
Sikumtumia hata message, sikumtumia hata message. Baadaye usiku akaja, akaniambia vipi, nikamwambia fresh. Akaniambia mbona leo kazini hujaenda? Niliogopa, nilishangaa ukajuaje mimi kazini sijaenda? Nikamwambia hamna, nilikuwa nimechoka tu, kwa nikaamua kupumzika. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Akaniambia sawa. Lakini muda wote nilikuwa nakaa, akishakuja yeye tu nakuwa na wasiwasi. Ananiambia mbona una wasiwasi? Usiwe na wasiwasi, mimi nakupenda kweli, sitokufanya kitu chochote kibaya. Nikamwambia da, sawa sawa. Nikamwambia sawa, haina shida. Yaani najibu kiuoga uoga, sawa sawa sawa, yani ile kiuoga uoga fulani hivi. Mpaka mwenyewe akanionea huruma, ila ndio hivyo tu. Tukawa tunaishi hivyo hivyo, tunaishi hivyo hivyo. Siku huo sasa. Usiku huo da, sio niongelee vipi ndugu yangu.
Usiku wa pili, wa siku ya pili ambayo mnaonana, ulikuwaje huo?
Usiku wa pili. Yaani mwenyewe pale tu kitandani tulivyokaa, akaambia nimekuja kwa ajili yako. Na mwenyewe mtu mzima bwana, nishaelewa kitu gani. Lakini mwenyewe nilikuwa na uoga uoga, nasema unaweza hata nikamshika hapa, likaleta balaa hapa. Lakini da, ikasema nijikaze, nikaanza kumshika. Yeye mwenyewe akawa ananiangalia kama vivi, ananiambia mimi sitaki bwana. Lakini yani kitu cha kuniambia mimi sitaki, kama nataka kukataa hivi. Nashangaa kama mwenyewe akaniletea ananiletea macho analegeza nini. Mwenyewe nikalegea, ikafika hatua nikaanza nikasema bwana leo naliwe hata kama kufa poa tu. Mimi nikamfuata. Nikaanza kumshika aisee, mtoto anatamani sielezee ule, kwa sababu nikielezea nikumbuka ule utamu na pagawa ndugu yangu. Mtoto alikuwa da, mtoto yule. Utasema sio jini, mtoto mtamu namna ile.
Balaa.
Balaa, yani balaa balaa balaa. Nikalala mpaka asubuhi.
Ni uhalisia wake yuko hivyo au kwa sababu yeye sio binadamu wa kawaida, labda kuna vitu ambavyo alifanya akakufanya wewe uone ni wa tofauti.
Ndugu mtangazaji, mimi nahisi kama vile kuna vitu alivyoongeza, kwa sababu ile yani ladha yake mtoto haiko, yani haikufaa, yani sio niongelee vipi, mtoto alikuwa balaa. Yaani nilifika tu mimi mpaka nikawa na mawazo. Kesho yake sasa ikanibidi mimi nitoke niende kazini, ambapo hapo tulilala mpaka asubuhi.
Tubakie kwanza kwenye huo usiku huo. Hebu nipe picha hapo, nipe picha. Ni kwamba kwanza kabla yeye labda kulikuwa ulishawahi kuwa na mahusiano na wanawake wengine ambao ukaona sasa testi hii na testi hii vina utofauti kabisa, ama ilikuwaje?
Yule mimi kijana nishapitia sana. Nishaikuwa na wanawake. Nishakuwa na wanawake kama watatu wanne hivi, nishapitia sana. Ila kwa ladha yule mwanamke na wale, yani nilikuwa naona vitu vili tofauti kabisa kabisa kabisa.
Ukapagawa
Yani nilipagawa, yani ndio kikanifanya nizidi kumpenda. Nilikuwa nampenda ile ikanifanya nizidi tena kumpenda. Kwa sababu ladha niliyoipata kwake sijai kuipata hata siku moja.
na hujakuja kuipata tena.
Na yani ninahisi yani sitoipata tena. Yani sitoipata tena ladha ile.
Alikuwa balaa. Alikuwa anaitwa nani au hajakwambia jina lake?
Jina lake kwa yani jina lake kwa gumu, yani alikuwa anajiita Angel.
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 Hatari, alikuwa ni malaika kweli.
Mtoto ule. Yaani kimkumbuka mwenyewe ananifanya unanitia
Kumbe bado unamtamani au?
bwana kwa sasa hivi sitaki bwana ndugu yangu.
Ah, sawa, siku ukaisha ule. Siku yake ya pili kawaje?
Usiku ukaisha, siku yake ikanibidi mimi niende kazini. Nilipoenda kazini jamaa walinizingua sana, vipi babu? Jana tukani jana hujaja kazini. Da. Mimi nikabidi niwaambie nilikuwa najisikia vibaya, kwa hiyo nisingeweza kuja. Inabidi tu niwadanganye kwa sababu nikiwaambia bwana kilichotokea kina hiki, kwa sababu hata yule mwanamke mwenyewe alikuwa yani nahisi alikuwa hataki mimi watu wajue kama mimi nipo naye, alikuwa hataki wajue. Nikamwambia tu nikawadanganya tu bwana, mimi naumwa, nilikuwa najisikia vibaya, kwa hiyo nisingeweza kutoka kuja kufanya kazi. Na yeye kutoka wenyewe wanajua kwamba maradhi ni vitu gani, walinielewa. Siku nikafanya kazi, yani nilikuwa nafanya kazi na furaha, nafanya kazi mpaka wanashangaa, ndugu yetu una nini wewe? Jana tu umesema umetoka kuumwa, lakini leo kadri unavyozidi kufanya kazi unakuwa na furaha ya ajabu. Sikutaka kuwaambia, nikamwambia hamna, si unajua siku nyingine tunabidi mtu ana furaha, ila leo nahisi nimeamka na furaha. Wakaniambia da, haya poa bwana. Tukafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Nilitoka pale nikawasiliana na yule mwanamke, nikamtest tu mambo, poa, uko poa, mzima mzima. Tukachati chati, tukachati chati, tukachati chati. Poa, akaniambia mimi leo sitokuja, naenda nyumbani. Nikamwambia nyumbani kwenu wapi? Akaniambia nitakuja kukwambia, ngoja. Ipo siku nitakwambia. Kwa ni usiku huo huo, usiku ambao unaofuata ndo alisema siwezi kuja. Hapo ni mida kama mchana ndio tunaongea, akasema usiku wa leo siwezi kuja. Mimi nikamwambia poa, kesho basi tutaonana fresh fresh. Sasa mimi kesho nikalala vizuri, sema nilivyokuwa nilikuwa namkumbuka kumbuka tu. Yaani kwa tamani muda huo awepo. Ila da ndio hivyo basi, alishasema hawezi kuja, ikanibidi nikubaliane na yote. Nikalala, asubuhi ikakucha salama, nikaenda katika majukumu yangu. Kufika kwa jamaa walinizoza zoza sana.
Wewe vipi, mbona jana unaambia uje kazini hujaja si na nini? Mimi nikamwambia bwana hamna bwana, nilikuwa najisikia tu vibaya kwa ikanibidi mimi nishindwe kuja siku ya jana.
Ukawadanganya.
Nikabidi niwadanganye sababu ni kuambia ukweli kwa ngumu kwa kweli.
Mm.
Eti waambie bwana kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Sikutaka kuambia.
Sasa.
Nikaendelea nafanya kazi nao pale, nafanya kazi. Ila nilivyokuwa nafanya kazi nilikuwa na furaha.
Mm.
Yaani kiasi kwamba wenyewe wakawa wanapata, wakawa wananiuliza, "Oa vipi ndugu yetu, mbona kama leo una furaha furaha sana?
Mm. Mm.
Afu jana tu umetoka ulikuwa unaumwa." Nikamwambia hamna bwana, nikamwambia hamna tu bwana, mna furaha tu. Si unajua muda mwingine tunakuwa na furaha tu za ajabu ajabu.
Mm.
Lakini wao hawajui ni kitu gani kinachofanya mimi niwe na furaha. Wao hawajui. Mimi mwenyewe peke yangu ndo nikawa najua na furahi na furahi na furahi na furahi. Hivyo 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 nikaja tukamaliza kazi. Usiku yule mwanamke akaja. Akaja pale, aisee, sikufichi. Yaani kadri siku alivyokuja nikaona kama uzuri unaongezeka, amezidi kuwa mzuri.
Mm. Amezidi kuwa mzuri. Mm.
Mambo poa, tukasalimiana, akakaa pale ndani. Aisee, ndugu mtangazaji, yaani unanikumbusha mbali sana yule mwanamke. Tukapiga story, tukapiga story, tukakaa. Unajua kama hivyo sisi vijana bwana, damu inachemka. Siku nikasema hilo nyewe siachi kutoka na mtu mwenyewe nimemkumbuka sana.
Mm.
Tukakaa, nikaanza vitu vyangu mpaka usiku nini. Tukafanya vitu vyetu mpaka asubuhi kukucha, huyo akaondoka. Mimi nikaendelea zangu katika majukumu ya kila siku. Kwenda kule. Sasa ndo siku hiyo nilikuwa nimekaa bila kama saa 7 tunapiga kazi, tunapiga kazi. Ghafla akatokea. Mimi kile kitu kaniogopesha. Nikasema labda rafiki zangu wanaweza wakamuona, na wakishamuona tu mimi labda wataweza wakaniletea kama zozo, we nani? Mimi nikaanza kumwambia umekuja kufuata nini? Sasa nikawa naongea peke yangu. Mpaka wale mafundi mmoja akawa ananiuliza, wewe mbona unaongea peke yako wewe?
Mm.
Mimi sikumjibu. Mimi nikaendelea tu na yule mwanamke. Nikamwambia bwana, umekuja kufanya nini hapa? Wakikuona itakuwaje? Ndio akaniambia usiwe na wasiwasi, hawawezi kuniona. Na kweli hawakumuona nini, mimi nikawa naongea naye ila tu peke yangu namuona.
Uko unamwona peke yako?
Ila sasa kichoko kinaniogopesha.
Mm.
Yaani I mean kwamba wale watu walivyokuwa wanaona mimi naongea peke yangu wakawa wanapata wasiwasi. Alafu nilikuwa siongei kuhusu mambo ya ufundi wala nini, tunaongea mambo ya kama mapenzi mapenzi bwana, bwana njoo baadaye bwana, si na nini, sasa hivi hapo nipo kazini. Wale jamaa akawa, huyu jamaa mbona anaongea peke yake? Ikabidi mimi nikubaliane na wote, nikamwambia tu yule mwanamke, we nenda.
Mm.
Si mimi baadaye tutakuja kuongea, utakuja. Poa, kakaa pale, huyo mwenyewe akaondoka zake. Mimi nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi, huyo usiku huyo nikaenda zangu nyumbani. Siku hiyo nilimisi sana mapicha, nilimisi picha. Nikamwambia mwanamke, mimi naomba leo niende niangalie picha. Sawa, akakubali fresh, nikatoka zangu mdogo mdogo huyo, nikaenda zangu kuangalia movie usiku. Nikakaa zangu mpaka saa 5 hivi. Ghafla akatokea kijana, akaja kunistua. Oa vipi, fresh fresh, tukasalimiana.
Ukiwa uko bandani.
Nikawa ndani, akaniambia, kuna mama hapa kaja nakuulizia. Nikamwambia, fresh, nani mama gani? Akaniambia njoo utamuona hapo nje hapa. Ndio alikuwa anakutafuta. Nikatoka pale nikaenda kumwangalia. Akaniambia da, sikia kijana, akaniambia kijana kuna kazi imetokea. Kuna kazi imetokea. Da, nikasema kazi tena? Poa. Akanisema
Ulikuwa maarufu kiasi hicho ama ni yule jini alikupatia mawezo ambao watu wakawa sasa wanakupatia kazi wao wenyewe?
ni yule, yani ni yule jini, sababu ni yule jini. Yani vitu vyote sababu ni yule jini. Yani hivi kupata kutembea usiku, kupata kazi hizi ambapo yani hata kibarua tena nikaacha kwanza kibarua. Yani kupata kazi huku za site nini ni yule, kwa sababu ya yule. Mwenyewe nilistuka sana, mimi nipate kazi kubwa kama hii. Nikatoka pale. Huyo nikamwambia sema kesho mama tutakuja kuongea. Poa poa poa. Mimi nikatoka zangu leo nikaenda zangu, nikakaa kidogo bandani, nikasema nikalale. Kesho nikaelewana na ule mama kwa ajili ya kazi. Nikatoka zangu huyo nikaenda kulala. Nikalala mpaka asubuhi nikakurupuka. Nikamfuata ule mama. Tukaongea vizuri, tukaongea tukaelewana, nyumba ilikuwa inataka ajengewe. Tukaelewana. Hasa wale vijana, kulikuwa na vijana pale saidi ya fundi. Walikuwa kama na kinyongo nyongo fulani hivyo, unaona yani tunafanya naye kazi leo hii anapewa site hivi. Si unajua tena mtu binadamu chuki. Wakaja wakanisingizia kesi ambayo ni mwenyewe hata sikutegemea. Wananiambia mimi nilikuwa nachukua vitu vya mifuko ya simenti nini, nilu kwa ajili ya kupaka rangi, mimi nachukua naenda kuuza kwa sababu mimi si ndo nakabidhiwa na yule mama, yeye ndo ananigea hela.
Kwa hiyo mimi ndio kila kitu pale.
Kama fundi mkuu.
Fundi mkuu. Kwa hiyo mimi napewa hela naenda kununua vitu, naagiza vitu hivi. Wala wakasingizia bwana kuna mifuko kama 15 imepotea. Alafu waliochukua nani ni mimi. Alafu na mimi bwana mimi nilikuwa sikuficha. Yaani tangia yule na msichana nilikuwa sipendi kuonewa onewa, sipendi kunini, yani kama kusingiziwa. Kwa yule mama alivyokuja kwa shouting, wewe usi una nini? Nimekuamini afu unaiba. Mimi ikabidi nimjibu vibaya. Nikamwambia kama ndo amekwambia, potelea mbali. Nikagombana na mama tukarushana maneno mpaka ikafika tu nikamtukana yule mama. Nimtukana. Mama alikasirika sana.
Ulikuwa unajiamini kiasi hicho?
Ya, yani kwa najiamini yani kupitiza nikamtukana.
Kwa sababu gani?
Silikuwa najua nina uhakika, yani hamna mtu anaweza kanifanyia chochote. Ndio, hamna mtu anaweza kanifanyia chochote kwa sababu nilikuwa najiamini kuna yule mwanamke naishi na jini, hamna uwezo, yani kwa na uwezo, yani naona hayo yote mimi kwangu sawa tu. Kwa mimi na mama tuvushana maneno, akaniambia utajuta, na mimi nikamwambia utajuta wewe. Kweli bwana. Kumbe yule mama nia yake aliwaagiza wale vijana yeye aje kunifanyia mimi michezo michafu.
Michezo michafu vipi?
Tuseme wanilawiti.
Hao vijana wale wale wa site au ni wengine wauni tu?
Wale wale wa site aliwapa hela. Walikuwa kama vijana kama 7 hivi. Aliwapa hela. Sasa mimi usiku uliofuata nikaenda zangu tena, yule mwanamke hakuja siku hiyo tena, hakuja. Mimi nikatoka zangu nikaenda kuangalia zangu movie. Nikaenda kuangalia movie. Huyo cha nimeenda kuangalia. Siku hiyo nikachelewa chelewa kutoka hivi, kutoka kule bandani kama saa 7, saa 7 ndo nikatoka. Natembea zangu mdogo mdogo, napiga, sinajua najiamini hamna kunifanya chochote. Mdogo mdogo napiga zangu miuzi natembea. Ghafla sasa nyuma naona nasikia kama yani kama sauti za watu, miguu hivi inatembea. Mimi ikabidi nikageuka nyuma, kugeuka nyuma sijaona mtu. Nikanatembea tembea tembea. Ghafla naona kwa sababu sehemu nilikuwa napita kulikuwa yani ni usiku, kwa kuna nyumba nyumba sana. Wale vijana wakatokea kama wale wale 7. Mimi ikabidi nianze kukimbia. Waje wakawa wananikimbiza wananikimbiza. Yaani ni kitendo cha ghafla nilipofika mbele niliona nimebadilika. Yaani nimebadilika na tisha. Wale vijana wakaogopa. Yaani wenyewe ndio wakaanza kukimbia, kukimbia, walikimbia sana.
Yaani wewe kipindi wale wanakukimbiza, ulipofika mbele ukawabadilikia. Ukasimama sasa kuwabadilikia.
Nikasimama, yani sielewi, yani sielewi kwa nini itokea. Yani sijui, yani ni nguvu za yule mwanamke. Na hisi tu itakuwa ni nguvu za yule mwanamke.
Alikuingia.
Ya, nikageuka. Kugeuka hivi, I see. Yani wenyewe nilikuwa natisha, wenyewe walishindwa kunifuata, wakaamua kukimbia. Kila mtu alikimbilia njia yake. Mimi nikatoka pale hadi nafika nyumbani naona sijielewi elewi, naona imekuja kwaje mpaka imetokea hivi. Yule mwanamke nilifika akaniambia kuna kitu kimekutokea. Kesho yake ambapo ni nilifika nikalala kesho yake kwa sababu ya kuja usiku ule. Akaniambia kitu kilikutokea, nikamwambia umejuaje? Akacheka sana. Akaambia bwana unacheka kani wewe kwa unajua kilitokea? Nikamuuliza, akaniambia wewe kulikuwa na hivi na hivi na hivi na kabisa vile vile. Nikamwambia ndio bwana kweli. Nikamwambia kani wewe ndio ulichofanya vile ndio uliofanya yote yale? Akaambia ni mimi ndio. Nikamshukuru kwa kweli. Kama kwa sababu wale vijana ni saba, mimi nisingeweza kuzuiana nao. Yaani nisingeweza kubishana nao, ni wengi. Hata kunipiga ungefanya vitu vibaya, nisingeweza kubishana nao kwa sababu walikuwa wengi. Yaani nikamshukuru, tukapiga piga story. Sasa wale vijana wakaenda kumwambia yule mama, bwana yule mtu sio mtu wa kawaida. Yule mama mwenye yule mama kwanza alishangaa. Sasa sio mtu wa kawaida, kati yule kijana anafanya kazi tu hizi ngumu ngumu. Ya sio mtu wa kawaida, akamwambia yule mtu ni jini. Yaani wanasema kwamba mimi ni jini.
Wewe hapo.